Wote ni mashahidi, mara kadhaa rais wetu amejitokeza hadharani kuunga mkono jitihada zetu wadau katika kuzifanya timu zetu zipate mafanikio makubwa. Lakini wote ni mashahidi, Mheshimiwa Rais amekuwa akitumia hata uwezo wa fedha katika kuhamasisha wachezaji wetu kufunga magoli mengi kwa kuweka zawadi ya kila goli linalofungwa kwenye michezo kadhaa. Lakini pia nyie ni mashahidi, hata kwa timu yetu ya taifa mwezi mmoja uliopita aliweza kuipa uwezo wa shilingi milioni 500 hadharani ili timu ya taifa iweze kufanya vizuri, na hatimaye sasa timu ya taifa iko kwenye michezo ya kirafiki. Hii ni pamoja na timu mbalimbali, ni pamoja na kuzialika timu zote zinazofanya vizuri kwenye ngazi ya kitaifa na kimataifa kwenda kukutana naye pale Ikulu na kuwapa maneno na saha, lakini kubwa zaidi ni hamasa ya vilabu vyetu. Sasa leo hii tumeanza kuona timu nyingi zinaingia kwenye ngazi ya kimataifa na zinahitaji fedha kama ilivyosemwa na Mzee Suleiman. Ameeleza vitu vingi na ameeleza ukweli, sikusudii kurudia, lakini nataka niendelee kuhamasisha wadau wa michezo. Michezo pamoja na mchango wake kwenye maendeleo ya taifa, michezo pia ni ajira, michezo ni burudani, lakini sasa inakwenda kusukuma maendeleo yetu katika shughuli mbalimbali za kiuchumi vile vile. Wote ni wana michezo, mnajua faida za michezo, na tunapokuwa hapa leo tunataka tuzungumze kwa kina kuhusu namna gani tutawezesha timu hizi kushiriki katika mashindano hayo, lakini hakuna njia nyingine, ni kuchangia. Na shughuli ya leo ni ya kuchangia. Tunapokuwa na kuchangia, nataka sasa niwasiliane na mkuu wa nchi ili azungumze na sisi na yeye atoe neno la kuchangia, ili pia na nyie mpate kusikia kauli yake wakati huu ambao pia tunahitaji kuunganisha nguvu zetu kwa pamoja na tuweze kufika hatua ambayo tunaitarajia. Naamini kiongozi ambaye yuko kwenye kikao muda mfupi ujao ataungana na sisi, na mimi niko hapa tayari kuwaunganisha pindi tu atakapokuwa tayari kwenye kikao ambacho yupo. Ndugu wanamichezo, nchi yetu kwa ushirikiano na nchi marafiki tumefikia hatua nzuri sana, na ushahidi ni pale ambako Tanzania imeweza kufanikiwa kupata heshima kwa pamoja na nchi za Kenya na Uganda kuwa ndio wenyeji wa mashindano ya Kombe la Mataifa ya Afrika mwaka 2027. Fursa ya kuwa wenyeji wa michezo hiyo inaweza kuinua uchumi wa nchi hii kupitia fursa ambazo zinaweza kuambatana na ujio wa mashindano haya hapa kwetu Tanzania. Uamuzi huo wa kihistoria wa ukanda wa Afrika Mashariki ni matunda ambayo tumeyapata ya juhudi ambazo tunazopata kutoka kwa Mheshimiwa Rais kuimarisha mahusiano ya kidiplomasia na kuwekeza katika miundombinu na michezo kwa ujumla. Kama ambavyo mnafahamu kwamba Mheshimiwa Rais ameshakwisha elekeza ujenzi wa viwanja viwili vya kisasa vya mpira wa miguu. Kimoja kitajengwa pale Dodoma na kingine kitajengwa pale Arusha, ambapo ujenzi wake utaanza hivi karibuni ili kuruhusu michezo mbalimbali kuweza kuendelea.
Hivi karibuni ili kuruhusu michezo mbalimbali.
Kwa upande wa mpira wa miguu, timu ya taifa ya mpira wa miguu ya wanaume Taifa Star imefuzu kucheza mashindano ya AFCON yanayofanyika nchini Ivory Coast mwezi huu wa Januari 2024.
Katika nchi yetu ya Tanzania tunataka ili watambue na dunia ijue yenu wanajua.
Nayo furaha kwa taarifu kuwa hivi sasa timu yetu iko kambini nchini Misri na tayari Mheshimiwa Rais amekwisha kutoa fedha kusaidia timu ya taifa kushiriki mashindano hayo.
Lakini bado mahitaji ni makubwa na tunahitaji kuunganisha nguvu. Au michezo oye! Rais wetu safi! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Sasa naomba niwaunganishe na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili aweze kuanzilisha hamasa ya uchangiaji wa timu za taifa ambazo sasa ziko katika hatua mbalimbali. Mheshimiwa Rais, mbele yako tuna wadau waliojaa kwenye ukumbi wa hoteli yetu ya Rotana Johari kutoka sekta mbalimbali za umma na zile za binafsi, wana michezo waandamizi, wana michezo wa zamani na pia wana michezo kwenye michezo ya filamu na muziki, wote wako hapa, na viongozi wa vilabu mbalimbali vya ligi kuu na ligi daraja ya kwanza wako hapa, na wachangiaji na wapenzi wa michezo. Naomba nikukaribishe uweze kuwasalimia. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Asante sana kwa mkutano au uwasilishi wa hafla hii ya leo. Nami niseme nilitamani sana kuwa, lakini kama mnavyojua Zanzibar kuna sherehe za miaka 60 ya Mapinduzi, kuna mambo mengi ambayo uwepo wetu unahitajika. Kwa bahati mbaya tuko huku, lakini Waziri Mkuu ataniwakilisha ipasavyo. Ndugu zangu, michezo ni jukumu letu, ni jukumu la serikali, ni jukumu la Watanzania. Serikali kama mnavyojua, tumejitahidi sana kukuza sekta ya michezo na kufika kama mnavyoona timu zetu pazuri, tunashindwa kumalizia kule mbele, lakini Mungu atatupa uwezo tuweze kumalizia pamoja na ufundi wa makocha wetu. Lakini michezo pia ni gharama, ndugu zangu. Sasa serikali tumejitahidi, tumehamasisha, tumetoa vivutio, wana michezo wametuitikia, timu za mipira, vilabu vimetuitikia vizuri, vinasonga mbele, lakini tumefika pahali na uchache wa bajeti. Kwa hiyo niwaombe sana sana ndugu zangu wa Tanzania kutoka sekta zote, serikalini, sekta binafsi, wafanya biashara, mashirika mbalimbali, tuchange ili timu zetu zipate kwenda kucheza kwa moyo na waende wakashindane na sio kushiriki. Kwa hiyo wito wangu na ombi langu, wito wangu na ombi langu kwenu Watanzania wenzangu, tuchangie timu zetu ili ziende zikawakilishe jina la Tanzania. Na kwa kuanzia, nimekuwa nikizunguka huku na huku. Sasa mimi mkuu wa nchi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na marafiki zangu wameniahidi na wamesema tutachangia shilingi milioni 500. Kwa hiyo hiyo ndiyo kitangulizi na ndiyo kifungua michango. Kwa hiyo niombe sana mliopo hapo, changieni timu zetu ili ziende zikashiriki vyema. Hasa baada ya ombi hilo, kwa heshima na taadhima, na kuomba mchangie timu zetu, tusaidie serikali. Michezo ni yetu wote, michezo inawakilisha Tanzania. Kwa hiyo niwaombe sana, niwaombee shughuli iende vizuri, mmalize salama, lakini tegemeo langu kwamba mtatuunga mkono vizuri sana, na Waziri Mkuu ataniwakilisha hapo kwa vizuri.
Na nategemea aje kunipa ripoti ambayo itanipa moyo sana. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima, ndugu zangu, naomba tuendelee na michango. Asanteni sana sana kwa kunisikiliza.
Makofi mengi sana, makofi mengi sana kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ametuanzilishia uchangiaji kwa shilingi milioni 500 na ana matarajio makubwa nanyi kwamba tutachangia kiwango kikubwa zaidi. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa mchango wako. Wana michezo na wadau wa michezo wamefurahi, naona wote wamesimama hapa wakiwa wanakupigia makofi.
Nashukuru sana Waziri Mkuu.
Makofi tena kwa Mheshimiwa Rais wetu.
Nashukuru sana Waziri Mkuu, nawe nakutakia kila laheri katika shughuli hiyo.
Asante, asante, asante. Tunakuruhusu uendelee na majukumu yako Mheshimiwa Rais.
Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana.
Asante, asante, asante. Tupige makofi tena kwake. Kufuatia maelezo yangu ya awali ya kwamba mgeni rasmi wa leo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ana majukumu mengine lakini tumejiunganisha naye, amepata kuzungumza na sisi, amepata nafasi ya kutuhamasisha, amepata nafasi ya kuanzilisha mchango wake, na hii sasa inatoa msukumo wa kila mmoja tutakapoanza nafasi ya kuchangia hapa kuweza kuchangia kwa kiwango kinachokusudiwa. Sasa ndugu wanamichezo, nilikuwa naeleza mafanikio makubwa ambayo tumeyapata katika michezo. Najua michezo yote inafanya vizuri, ya mipira, miguu, pete, basketball na michezo mingine, lakini pia kwenye riadha na michezo mingine kama golf, cricket, na kama ambavyo nimeieleza kwenye nafasi ambazo sasa unaendelea kwa ngazi ya kimataifa. Tanzania imeanza kusikika kwenye michezo, na mnakumbuka tulipata pia hata heshima ya kuzindua michezo ambayo pia ilifanyika hivi karibuni wakati timu yetu, moja kati ya timu zetu za ligi kuu, iliposhiriki kwenye michezo ambayo ilizinduliwa hapa na tukawa wenyeji wa uzinduzi, ambao kwa kweli ilikuwa ni heshima kubwa kwetu kupata fursa ya kuzindua michezo ile. Sasa tunatarajia mengi zaidi kadiri tunavyohamasika na kadiri ambavyo tunaonyesha tuna hamu ya kuona michezo yetu ikishiriki huko. Dunia inaanza kuiona Tanzania katika kila sekta, katika kila mchezo, na ni rahisi sasa wao kuja kwetu nchini, kuja kushiriki nasi. Nimeeleza faida chache za michezo kwa ujumla wake, ikiwemo na ajira ambayo pia inapelekea kukuza uchumi wa nchi na uchumi wa mtu mmoja mmoja. Hii ndio eneo ambalo sisi tunaliona kwetu lina fursa kubwa zaidi. Kadiri unavyocheza pamoja na kuinua viwango na vipaji vya washiriki, bado baada ya kupanda viwango hivyo wanaenda tena kwenye ile ile eneo la kuboresha uchumi wao. Kwa hiyo uko muhimu sasa tukaunganisha nguvu pamoja, tukaungana na rais wetu ili tuweze kuhakikisha michezo yote ya mipira na ile michezo mingine yote tunaicheza na kila timu tunaifikisha kwenye ngazi ya taifa na kimataifa. Hili litatufanya Tanzania kuwa kwenye nafasi nzuri zaidi. Sasa ndugu wana michezo, ndugu wadau wa michezo wote ambao tuko hapa ndani, kama nilivyosema awali, lengo ni uchangiaji. Nimepata orodha hapa ya maeneo ya taasisi mbalimbali na watu binafsi ambao wataanza kuchangia, kama ambavyo NBC imeanza kuonyesha kiwango cha mchango wake, lakini pia Azam Company ilivyoanza kuonyesha uchangiaji wake, kamati yetu ya hamasa imeonyesha michango yake na bado kazi inaendelea. Sasa wako pengine pia makundi mbalimbali, taasisi za bima, taasisi za kifedha ziko hapa, wafanyabiashara maarufu wa sekta ya madini na wengine, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa, watu mashuhuri tunao hapa, makampuni ya mawasiliano ya simu, wafanyabiashara wa sekta ya utalii, lakini pia makampuni ya ujenzi, wamiliki wa viwanda mbalimbali, wamiliki wa makampuni ya burudani Na kumbi mbalimbali za starehe. Lakini tunao wamiliki wa vyombo vya habari, nao pia wako hapa, na wanahabari wako hapa wanakuja kutuchangia. Makampuni ya mafuta, wafanyabiashara wa vifaa vya michezo wenyewe na hao hawako mstari, hawako nyuma, Bwana Kassim Dewji akina Vunja Bei na wengineo, wawekezaji katika sekta ya michezo, wasanii, vyama vya mashirikisho ya michezo, wadau binafsi, wizara na taasisi zake zote ziko hapa.